Bible inasema katika First Timothy sura ya ngapi nimesema? Ya kwanza. Mstari wa ngapi? Mstari tuanzie wa kwanza. Paulo mtume kwa Yesu Kristo kwa amri ya Mungu, unaweza ukaiweka pale ukutani, Mwokozi wetu wa Kristo Yesu, kwa Timotheo mwanangu hasa. Mstari wa pili, kwa Timotheo mwanangu halisi katika imani. Weka kwa kizungu my brother, powerful, powerful sana. Kwa Timotheo mwanangu halisi, kwa Timotheo mwanangu hasa. Tafsiri nilionayo hii inasema kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani. Put it in English, weka kwa kizungu. Hili kanisa la kimataifa, hili kanisa kila mtu anajua kizungu. All right. Weka hiyo maneno. Just look at version yote tu katika kizungu. Imepotea. We want to read that quickly. Yesu karibu anarudi. Soma hilo andiko. Verse 2. It is written to Timothy, my true child in the faith. Yaani kuna watu ni watoto feki, brother. Lakini Paulo anasema kwa mwanangu Timotheo hasa, a true son in faith. Mwanangu wa kweli, si mwanangu wa kuungaunga, si mwanangu wa fitina fitina, no. Mwanangu ambaye najivunia, mwana halisi. Unajua kuna wana halisi na kuna wana haramu. Wana haramu haoni haya kumsengenya baba yake. Mwana haramu haoni aibu kubishana na baba yake. Mwana haramu haoni vibaya kuwa kinyume na baba yake. Lakini wana halisi, true sons, ni wana ambao mioyo yao inaambatana na baba zao. Nasema amina na wewe unasema haleluya. Amina. Nasema amina. Mwana halisi ni watu wachache. Ngoja nikwambie faida ya kuwa mwana halisi kanisani. Mimi naziona faida kama mbili kubwa. Kwa nini uwe mwana halisi? Why should you be a true son in the church? Naposoma mwana si gender, si mwanamke au mwanaume, ni kizazi kilichozaliwa na huyu mwana anaitwa Timotheo, ali Paulo. So nazungumza nini? Mambo mawili ambayo yanakuwa na faida unapokuwa mwana wa kweli. Jambo la kwanza, ukiwa mwana wa kweli unatupa ruhusa wachungaji kukukemea. Huyu mama ameelewa haraka. Tujipigie makofi sisi wawili na huyu mama. Haleluya. Unapokuwa mwana wa kweli unanipa ruhusa, unanipa uhalali, unanipa kibali cha kukukemea. Ukiona wewe uko church na pastor akukemei, aidha kuna mambo mawili unayo. Moja ni kiburi, mbili hauja connect, haujamfanya kuwa baba yako. Mtoto wa jirani akija nyumbani, hata akifanya kosa nitamuonya kwa maneno, ndakumwambia wewe usirudie tena. Lakini mtoto wangu akifanya kosa ndamzibua kibao na kumpiga viboko 20 kwenda mbele, kwa sababu ujinga uko ndani ya moyo wa mtoto. Lakini ukichapa moyo wa jirani anaweza akapata madhara, ukafungwa jela miaka 7 bila utetezi. Lakini mtoto wako unamtandika kwa sababu unajua kiboko cha baba ndani ya moyo wa mtoto kinaondoa ujinga. Ndio maana ukiwa kanisani lazima ukubali kukemewa, lazima ukubali kuonywa, lazima ukubali kufuatiliwa. Wengine mnatusumbua, nasema pastor mimi nilijileta kanisani, mbona ananifuatilia fuatilia? Sikufuatilii fuatilii, ni wajibu wangu kama baba nijue maisha yako ya kiroho, nijue unaendeleaje wewe. Mbona umekuwa na macho mekundu, umeanza kuvuta bangi au nini? Mbona siku hizi unakaa kwenye baa, umeanza kunywa bia au nini? Mbona siku hizi unatembea suruali imekaa hivi, umeathirika au nini? Lazima tuwe na uhalali wa kusema na wewe as a spiritual authority in your life. Hallelujah. Unafikiri ujanja, mimi hata waniuliziaje kanisani, ujue huja connect. Yaani ujue huna impact. Miezi mitatu uonekane hamna naye kuuliza. Na wewe unafurahia tu. Mimi naenda navyotaka pale, ujue sio wa kwetu. Tunakuona kwa mbali.
Jamaa anakujaga hapa kanisani. Mimi nawaambiaga watu, ukija kanisani ili ukifa uzikwe vizuri, hicho ni kiwango cha chini sana cha imani. Yaani huu ni ujinga uliopitiliza. Kwa sababu ukifa hata tusipokuzika haikuhusu wala ichange hatima yote ya maisha yako. Kwanza tutakuzika haraka, usiletee kunuka nuka. Tutakuzika haraka. Hata kama ulikuwa sio mwema, tutatangaza huyu ndiye aliyekuwa mtu muhimu sana kanisani. Ameondoka, pengo lake halitazibika. Ni kweli, kwa utoro huo pengo lako halitazibika. Hivyo ulivyokuwa nakimbia kimbia haitazibika na mtu yote. Wewe ulikuwa na kiwango cha juu sana cha utoro. Haleluya. Kwa hiyo wana tunawakemea. Nyosha mkono usema mimi, taja jina lako kila mmoja. Kwa sauti kubwa sema mimi ninakiri leo Mwakiborwa ndio baba yangu. Nikikosea niko tayari anikemee. Niko tayari. Hoya huyu asemi niko tayari aniadhibu. Maana mimi ni mtoto hasa wa nyumba hii. Vigele vigele viko wapi wewe vigelegele? Namba ya pili, ukifanyika mtoto, faida kwetu ni kwamba tutakupa majukumu. Mtoto anabeba responsibilities. Mtoto anabeba, anajukumika. Ukikaa kanisani na upewi majukumu, jiulize una kasoro gani? Mimi naomba niongee maneno mazito sana jioni ya leo. Kama umebarikiwa, sema amina. Kama una mali, kama una vitu, lakini mchungaji wako hana ujasiri wa kutumia vitu vyako, ujue hauja connect au wewe ni mwana haramu. Hiyo lazima nirudie tena. Wanaume, nasema kama una vitu, una magari, una nyumba, una hela, una rasilimali, lakini mchungaji hana ujasiri wa kutaka vitu vyako kwa ajili ya huduma, yuko tayari akakodishe hupa kuliko kutumia gari yako, ujue wewe uko mbali na yeye, au ndani yako kuna kiwango cha kiburi ambacho hakijashughulikiwa bado. Hapo ameni zitapungua tu. Haleluya. Watu walio connected na moyo wa Baba, vitu vyao ni vitu vya madhabahu. Nasema vitu vyao ni vitu vya madhabahu, kwa sababu bila hii madhabahu hausingekuwa vile ulivyo leo. Wengi wanafikiri kwa sababu wanaomba sana. No, it is not about your prayer. Wengi wanafikiri kwa sababu wana bidii sana. Hapana, kinachokufanya uwe vile ulivyo ni neema ya Bwana juu ya madhabahu inayotamka mema juu ya maisha yako. Kama unadhani na kudanganya, acha kusali leo. Kama kesho hatujakuona unavaa kanda mbili blue na nyekundu tofauti baada ya miaka 2, wewe unafikiri ni bidii ulionayo? Mungu anasema mimi Mungu ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri ili nilimarishe agano langu na wewe, si nguvu zako. Bwana asifiwe. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nami nitawatendea. Maana mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Sio pasipo elimu yako, no, pasipo Yesu hauwezi jambo lolote. Anasema ukimuondoa Yesu, haya tunayoyaona leo hatutayaona. Huo uzuri na urembo tunaoona usoni kwako ni kwa sababu Yesu yupo. Akiondoka Yesu, wewe ni duduvule, wewe ni mburukenge tu, hauna thamani yoyote. Usipopewa majukumu, tubu. Usijione umesave. Mimi hawanipagi majukumu. Mimi mgumu sana. Mimi hawanipagi majukumu ya kufanya. Tubu. Yaani uje Jumapili kusema naomba toba. Wakuulize umefanya dhambi gani? Mwambie pastor, miezi mitatu hujanipa jukumu la kufanya. Najua nimeanguka, naomba niombee toba. Unanyosha mkono sema mimi naomba rehema, kuanzia leo narudi kanisani kwa jina la Yesu. Haiwezekani huko kwenye nyumba na huna jukumu. Wewe una faida gani? Halo. Pastor hawezi kukupa kibali, hata hawezi kukuagiza ukanunue maji ya kunywa kama yale. Hawezi. Kuna wengine mna tabia mbaya sana. Mpaka hii kanisa imefika hapa huna kitu ulichokifanya.
Hata betri za microphone hujawahi kununua. Naongea na wewe. Na huyu sio ameenda wapi ni? Mwingine amepotelea huko. Nasema hata betri za microphone jana, hata feni hujawahi kuweka, hata saa hujawahi kununua, hata balbu hujawahi kununua, hujawahi kununua hata kipande ka carpet, hata kebo moja hujawahi kununua. Ila una maneno mengi. Yaani sisi ndio wa mito, sisi ndio wa mito. Umefanya nini kwenye mito? Nasema umefanya nini kwenye mito? Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu Timotheo hasa, nina ujasiri wa kusema nenda, najua mwanangu ataenda. Nina ujasiri wa kusema njoo, ninajua utakuja. Na vile unavyojiunganisha na baba yako, baba yako ni zaidi ya mhubiri. Pastor is not just a preacher. No. Baba yako ni mamlaka ya kiroho, inaitwaga spiritual authority. Baba yako ni kivuli cha kiroho, inaitagwa spiritual umbrella. Baba yako ni mtu anayekupa direction. Wapendwa, mnisikie hapa Tanzania, tusifanye mambo kihovyo hovyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kama umeokoka, ingia kwenye mfumo wa Mungu. Ndio maana nilisema mahali pengine, mchungaji ni kama kocha. Sasa wacha niongee mambo ya mpira kidogo. Wale ambao hamjui mpira, fungeni masikio. Nyie ambao mnaishiki mbinguni. Maana ukiongea mambo mpira wengine, hey, rabababa wameanza uovu. Bwana naomba unioponye na roho ya mauti. Wewe subiri kidogo, sisi wa duniani tuongee kwanza. Haleluya. Kwenye timu yoyote ya mpira wa miguu, kitu kinachomata ili timu iwe na ushindi, kwanza wanahakikisha wamempata coach. Kocha. Kazi ya kocha ni kutambua vipawa, ni kuidentify skills, ujuzi. Maana timu inaleta wachezaji wengi. Sasa ndio kazi ya kocha kwenye uwanja wa mazoezi kusema wewe Pacome Zuzu utacheza namba hii, na wewe si nani yule mwingine Ki Azizi utacheza upande huu, kwa sababu ile timu nzuri mnayokutana nayo ambayo ndani yao kuna wakina Shabalala na wakina Kamala itawasumbua sana. Kwa hiyo lazima mjipange vizuri. Haleluya. Kanisa ili unyama ni mwingi sana. Ili kanisa. All right, ngoja nikwambie. Kwa hiyo kazi ya kochi, sema ehe, ni kutambua vipawa na kuwapanga watu kwenye namba zao. Lakini kikubwa anachofanya kochi, ambacho nataka uone katika perspective ya kiroho, kazi ya kochi ni ku introduce, ni kutambulisha mfumo wa timu yake. Hakuna amina hapo. Nasema kazi ya kochi ni kutambulisha mfumo wa timu yake. Ndio nasikia sisi tutacheza 442, 443, 42, sijui ngapi. Hayo sio maandiko ya John na Mathayo. Hiyo ni mfumo wa kochi, kwamba tutaweka wazuizi watatu au wanne, tutaweka viungo watatu, tutaweka washambuliaji kadhaa, ili timu yetu ipate ushindi. Kila mchezaji lazima aingie kwenye mfumo wa coach ili awe wa faida. Haleluya! Ndio maana hata kama kuna mchezaji mzuri asipoingia kwenye mfumo wa coach, dirisha dogo la usajili tunamwacha, maana yake analeta hasara. Tunataka mchezaji ambaye mara moja ameingia kwenye mfumo wa kochi. Sasa kila huduma ina kocha wake, kila huduma ina mfumo wake, kila huduma ina vipaumbele vyake. Ndio maana kila mshirika ili awe wa faida lazima aingie kwenye mfumo wa kochi. Naona hawa vijana, haikuwa rahisi, unaona wako hivi saizi. Walikuwa waelewelewa vijana wangu. Mimi kanisa langu ni vijana vijana kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana vijana usipoongea mambo ya mpira na mambo ya mziki unawakosa. Kwa hiyo lazima tuongee kidogo kidogo, wajisikie wako duniani bado. Semeni haleluya wa Tanzania. Mpaka wameingia kwenye mfumo wangu huo, ilikuwa sio kazi ndogo. Maana kila mtu alikuja na uroho wake.
Mwingine alikuja na UTAG wake, mwingine alikuja na Redeemed wake, mwingine alikuja na KKT wake, mwingine alikuja na Katoliki wake, mwingine alikuja na Presbyterian wake, mwingine alikuja na UAGT wake. Kwa hiyo mkianza kuabudu, anawaza alivyokuwa anaabudu TAG. Anaona mbona hapa haviendi. Mwambieni, mpeni salamu, mwambie hapa sio TAG. Ambia wewe jirani, mwambie hapa sio TAG. Wala EAGT, wala Redeemed, wala hiyo nyingine ulikotoka. Hii ni mito. Haleluya. Mito ina staili yake. Wananchi waseme amina. Wananchi, nasema mito ina staili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe wa baraka lazima ukubaliane. Two kings in one kingdom, the result is warfare. Wafalme wawili kwenye ufalme mmoja, matokeo ni vita. Ndio maana kochi ni mmoja, wengine wote ni wasaidizi. Haleluya. Nasema wengine wote ni wasaidizi. Ndio jana tukaongea statement ambayo najua wengine mlienda nyumbani mnalala mpaka kichwa kinawauma. Niliwaambia ninyi si watumishi wa Mungu, ninyi ni watumishi wa mchungaji. Najua hiyo imekuuma sana, na wacha nirudie tena leo. Asema Bwana wa majeshi ya kwamba kila mshirika aliyeletwa kanisani yeye ni mtumishi wa mchungaji, maana mchungaji ndio ana ramani ya kanisa, maana mchungaji ndio ana assignment, maana mchungaji ndio anajua tunaelekea wapi. Huwezi kumtumikia mtu usiyejua amebeba nini. Haleluya, haleluya. Nani ni madaktari hapa? Niseme tena mfano mwingine. Nani ni daktari wa kimwili hapa? Dokta. Sasa kukiwa na dokta mahali, a professional doctor, dokta anayefanya upasuaji. Kazi ya dokta ya upasuaji ni ndogo sana. Kwa nini? Ameshasoma sana, anahitaji wasaidizi wa kuteseka. Yeye alishateseka akiwa shuleni, kapiga miaka 10 plus. Huwezi kwenda hospitalini kufanya operation ukakuta dokta ndio anakimbia kimbia, anatafuta bandage, ndio anakimbia kimbia, anatafuta sijui ile solution gani, iodine. Dokta anakimbia kimbia, anatafuta sindano, anatafuta meza, anatafuta ile vitu vyote vya kufanya procedure. Huwezi kuta dokta anapima mtu pressure ili akampasue. Huwezi kuta dokta anampima mtu sijui uzito ili akampasue. Dokta anasubiri chumba cha ndani cha upasuaji, maana elimu yake haimruhusu kukimbia kimbia. Hapa naongea na mizimu au naongea na watu gani? Nasema elimu yake haimruhusu. Kazi yake ni nini? Ni mgonjwa aletwe kwenye meza ya upasuaji. Hata uliza wewe jina lako ni nani? Hayo yote walishamaliza watu wengine ambao nitakwambia na kina nani. Walishamaliza jina lako unakaa wapi? Eti daktari mkwanza, wewe unakaa Twangoma, wewe unakaa sijui wapi? Daktari afanyage vitu vya namna hiyo. Yeye anasubiri mtu aje, si ndio daktari? Amfanyie operation. Akishamaliza anaenda zake. Kazi ya manesi wamshone shone na kumtiatia vitu vitu vya hapa na pale. Sio kazi ya dokta. Dokta akisha mtu amekuwa mzima, mambo mengine yataendelea baadaye. Sasa mchungaji ni kama daktari, he's a doctor. He's a doctor. Kazi yake wapendwa, si kukimbia kimbia na vitu vidogo vidogo. Mambo yote yanayohusu huduma, manesi ndio nyinyi. Nasema manesi ndio nyinyi. Nyinyi ndio jukumu lenu kujua umeme upo au haupo, si pastor. Ni jukumu lenu kujua leo generator ina mafuta au haita, si yeye. Ni jukumu lenu kujua maji ya kunywa yapo au hayapo. Ni jukumu lenu kujua mgeni aliyekuja analala hoteli gani, analipa shilingi ngapi, si yeye, ni ninyi. Jukumu lenu ni kuhakikisha praise team imeimba vizuri, kwaya zote New Jerusalem, Sauti of nini sijui na Maebeneza na hayo mengine manini yote hayo yameimba vizuri. Kazi ya mchungaji si kutembelea watu walioharisha nyumbani na waliochanganyikiwa. Hiyo ni kazi ya manesi kushughulikia. Yeye ana haya authority. Haya, haleluya. Ukiwa na kanisa ambalo kila kinachohusu kanisa ni wewe, unakufa haraka. Na mimi niwaambia kanisani sitaki kufa haraka. Nataka kuishi miaka 100 na nimeshapiga 53 bado 47. Sitaki kufa haraka. Haleluya.
Ndio ilipotokea fujo kwenye kanisa la kwanza, maandiko yanasema watu walipoongezeka manunguniko yakaanza. Kila penye maongezeko ya watu manunguniko yapo. Ukiwa kanisa la watu 10 hamna manunguniko, maana mnapendana, mnajua mpaka chumba cha kila mmoja ndani yake. Maana hata mnasindikizana, mnaenda mnasindikizana, mnamsindikiza, mnamfikisha, kesho mnamrudisha, mnarudisha huyu, mnajuana kila kitu. Yaani hata mwenzake ikawa hivi, unajua tu leo mume wake amemfinya. Yaani mmezoeana mpaka imekuwa imepitiliza, maana mko 10. Wakiongezeka wengine 100, upendo unaanza kuwa mbali. Ndio maana watu lazima wakomae kiroho. Ukishakuwa mtu mzima kiroho, usipende kubembelezwa bembelezwa kanisani na kutongozwa tongozwa na kupetiwa petiwa hapa. Kumbuka wewe si mtoto. Wacha niongee kwa sura ya kiaposto. Nasema wewe si mtoto tena. Sema amina mchungaji. Haleluya. Sasa kanisa linapoongezeka, katika kanisa lenye watu kama hili, hii kanisa na watu 500 plus. Sema amina. Watu 500 zaidi. Sema hii kanisa ina watu 500 zaidi. Mbona hamuongei? Mimi sijui mko wangapi, lakini najua 500 zaidi. Sema hii kanisa ina watu 500 zaidi kwa jina la Yesu. Sasa wakiongezeka watu kama hao, wewe usipende attention. Yaani usipende na wewe ujaliwe jaliwe, ubembelezwe bembelezwe, utembelewe tembelewe, utiwe tiwe moyo, uandikiwe ka message, utumiwe na kakilo kasukari. Yaani unapenda na wewe kila mmoja, yaani ukiumwa unataka kanisa zima likakuone, yaani litetemeke. Juzi nilikuwa nawaambia watu kule Kenya ya kwamba mtu anasumbua kweli, amezaa tu kamtoto kamoja, basi maneno mengi, oh jamani kanisa halina upendo, angalia nimejifungua hawajaja, mama mchungaji hajaja, pastor hajaja, hata mwenyekiti wa kina mama hajaja, angalia hata waimbaji kwaya wenzangu. Yaani nataka akijifungua kanisa zima tuache kazi zetu, kuwe na breaking news, kama kuna breaking news, kuna mtu amejifungua, kazi wote muache jamani, tuende kwenye kumuona huyo. Najiuliza swali, mbona wakati unapata mimba ukutuambia kwamba jamani mwenzenu sasa ndio naingia kupata mimba? Mbona unatusumbua na baraka ni zako? Jibu ni moja tu, sema utoto. Ongea kwa sauti mpaka mizimu yake isikie, sema utoto. Mkemee, mwambie acha utoto. Shika kichwa chake kama ni saizi yako, mwambie acha utoto. Haleluya! Lazima tuwe na washirika waliokomaa, walio tayari kujisimamia, walio tayari kusonga mbele bila kutiwa moyo, walio tayari kufuata maono kwa gharama zozote. Tuwe na washirika ambao usipowapigia makofi wanasonga, usipowapongeza wanasonga, usipowashika mkono wanasonga, usipowasalimia baada ya ibada wanasonga mbele, maana wanajua wako hapa si kwa bahati mbaya, hawako hapa si kwa kujileta wenyewe. There is a divine assignment, that's why they are here. Ndio maana wanajielewa. Hey! Naomba umhubirie mwenzako dakika 2, mwambie jielewe. Piga mdomo wake, mwambie kimdomo hicho, jielewe. Sikiza wana upendo, sikiza wana upendo. Unaona kila mmoja ibada ikiisha wanakusanyika vikundi vikundi, wanaongea ongea wao wenyewe. Ukiona vikundi vikundi wajue kuna dili wanaongea. Sasa huyu anataka kwenda chuo kikuu. Si lazima akutane na mwenzako wa chuo kikuu waongee hivi mambo ya combination inakuwaje? Wewe uliisha darasa la pili, utaongea nini kwenye hicho kikao? Tuongee tu ukweli wa jameni. Haleluya. Watu wanaongea business, wanaongea namna kwenda China na Turkey na huko kwingine. Baada ya ibada wanakutana kuongea deal za maendeleo. Wewe ambaye hata nyanya huuzi, utaongea nini kwenye hicho kikao? Wamama wa watu wajawazito wamejikusanyikia pamoja baada ya ibada, wanaongea miezi waliokuwa na uzito na wanaambiana watajifungua lini. Wewe ambaye huna mimba utaongea nini kwenye hicho kikao? Ndio maana watu wenye akili za aina moja wanatembea pamoja. Hey, kanisani usitamani kutiwa huruma, usitamani kuonewa huruma. Kanisani gangamara.
Hey! Ninakuombea kwa jina la Yesu. Bwana kuimarisha akili zako, Bwana kuimarishe moyo wako. Uwe na moyo kama gume gume, usikate tamaa haraka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa haraka. Kanisani ni kujipa cheo mwenyewe. Pastor, usubiri uinuliwe, unajiinua mwenyewe. Unatangaza, naambia kuanzia leo mimi ndio mwenyekiti wa maua yote kanisani. Unahakikisha kwamba wewe ndio unasimamia maua yote. Haleluya. Unajipa cheo, na mimi ndio mkurugenzi wa maji yote ya kunywa ya kanisa. Mimi ndio nitakuwa supervisor na kisha maji yapo. Haleluya. Anatokea mwanaume mmoja anasema mimi ndio CEO wa makapeti yote kanisani. Ndasafisha hata kama niko peke yangu. Ndanunua hata mashine ya kuchapia hii. Vyeo vipo, usingojee vya hapa. Jipe cheo mwenyewe. Sele na rafiki yake simama, na rafiki yake mmoja anaitwa Elishadai. Wameni surprise kipindi cha miezi kama mitatu hivi. Wamejipatia vyeo. Wao ndio wamekuwa maofisa usafirishaji na ukaribishaji wa wanachuo. Wao ndio maafisa. Unasikia leo TIA yote iko kanisani. Ni kazi ya Sele na yule jamaa mwingine anaitwa Elishadai. Hatukumuita kwenye kikao wala hatuko. Wewe shida yako unataka kupembelezwa pembelezwa. Muone kwanza alivyo. Wewe. Jamani, kanisa hili lina upendeleo. Basi baba, naomba tusaidie baba, ili ya kwamba nasi tuonekane baba, hata kama hatujasoma baba. Inferiority complex. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Sintaionea haya injili, maana ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Bwana akiwa upande wangu, hakuna aliye kinyume changu. Ninamjua yeye aliyeniamini. Bwana asiye na upendeleo, aliyemuinua yule ataniinua na mimi. Najua sijaja hapa kutia huruma, nimekuja hapa kuonewa wivu. Hayo ndio maneno ya watu wanaokuwa kiroho. Haleluya. Wanaotamani siku moja waende mbele. Nasema nini jioni ya leo? Uwe mwana haswa. Haleluya. Kuwa nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu, Baba nisaidie niwe mwana hasa. Mwana hawezi kukata kanisa. Ni mwasi tu ndio anaweza kukata kanisa. Mwana, I have my son by name Jeremiah. Mtoto wangu hawezi kukata kanisa. Kwa sababu mke wangu na watoto wangu ndio watu wa mwisho kuniacha. Washirika wale wenye tabia ushirikina wanaweza kukuacha wakati wote. Lakini mtoto wangu na mke wangu hawezi kuniacha. Ndio maana hao ndio watu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu kikiumana naondoka na watoto wangu na Biblia na mke wangu. Tunaacha washirikina kanisani. Sisi tunaenda zetu. Sasa mpaka ufike hiyo level, pastor akuone kama mwana. Yaani uingie ndani ya moyo wake. Mama, hakuna kitu kigumu kwenye maisha ya huduma kama kupendeza moyo wa mchungaji. That's the toughest thing. Unaweza kuwa unajua kuhubiri, unaweza kuwa una hela, unaweza kuwa na kila kitu, lakini moyo haupendezi baba yake. Maana una vitu vyako. Fika mahali kama mtumishi wa Mungu Jonathan anamwambia Daudi, Daudi, kama moyo wangu ulivyo ndivyo moyo wako ulivyo. Fanya yote yaliyo ndani ya moyo wako, maana niko pamoja nawe. Au washirika kuwapata ni issue. Ndio maana wachungaji wengi tunakufa kabla wakati. Maana kuna washirika unawasaidia, unawatia moyo, unawaombea, unawafundisha kuvaa. Kabla hawajaja kanisani walikuwa wanavaa nguo kama ramani ya Tanzania, walikuwa hawajai wanavaa ovyo ovyo, walikuwa hawajui kuongea, wanaongea kama fisi, anataka kufanya nini? Wamama walikuwa hawajui kujitunza, akiwa ananyonyesha, ananyonyesha hata kwenye daladala tu barabarani chui namna hii. Lakini alipokuja kanisani tukamfundisha namna kunyonyesha kwa ustaarabu. Leo wamebarikiwa, wameinua kwenye vyeo. Alafu anakuona kwa mbali, anakuona pastor umechoka, hata ana ujasiri wa kusema sisi mchungaji wetu hana upako. Angalia hata ujumbe aliohubiri, alihubiri na mwaka jana. Tunakutafuta huonekani. Unaanza kuongea na kizungu cha Ulaya ambacho hujasoma. You know, pastor, I'm very sorry. I'm very sorry, pastor. You know, I have a business. I have a business. We Mnyakyusa, hicho Kiingereza umepata wapi?
Ni kwa sababu watu wakiinuliwa wanasahau chanzo, ndio maana wanakauka haraka. Don't forget your source. Sema amen. Nimalizie point ya mwisho, dakika 5. Are you ready? Sijasikia vizuri, nasema are you ready? Ili uwe na faida kanisani na kwenye maono ya mtumishi wa Mungu, jifunze kumsemea vizuri. Nimemwelewa Sele, piga makofi tena. Jifunze kumsemea vizuri. Kila mtu aliyefaulu kwenye huduma ni kwa sababu kuna watu waliongea vizuri juu yake. Hata Yesu alipoanza huduma ilibidi atangulizwe na mtu aongee maneno ya ujasiri ya kuwatia watu moyo. Mimi wakasema, je, wewe ndio Kristo? Hapana. Wewe ndio Eliya? Hapana. Wewe ni nani? Tuambie Yohana. Akasema, I am just the voice. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kazi yangu ni moja tu, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana yuko mtu nyuma yangu very powerful, siruhusu wezi kulegeza gidamu ya viatu vyake. Huyo akionekana lazima mimi nipungue, yeye ainuliwe. Ndio maana Yesu alipotokea kwenye mto Yordani, ilibidi Mungu ampe introduction. Anasema, mmewasikia watu wengi, lakini kuanzia leo nimewaletea mtu mmoja wa kumsikia. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa na yeye, msikieni yeye. Hayo ni matangazo, hizo ni introduction. Sasa watu hawawezi kuongea mazuri juu ya mchungaji wao. Kama kila mshirika hapa angeongea mema juu ya, na sio kumpigia debe. Huwezi kumpigia debe mchungaji. Pastor ni self, anajitegemea na debe lake, Mungu anampigia mwenyewe. Lakini kazi yetu hapa, mmekuja kufanya nini? Ni kuongea mazuri juu ya mchungaji, kuongea mazuri juu ya maono, kuongea mazuri juu ya kanisa. Mimi wanashangaa, wajameni, mimi sijaanza kuhubiri jana, ni mkomavu kidogo, si sana, miaka kidogo 30 kasoro kidogo katika hii game. Kwa hiyo nikikwambia hii na experience, sema ndio mshua. Mbona huyu amekwazika? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mbaya sana. Yaani unakuta mshirika anasali hapa, lakini anaongea vibaya juu ya kwaya ya hapa. Huyo si ni mchawi? Yaani Ebeneza wanaimba, yeye ndo anatoa story. Tena anaongea. Naona yule naye solo alitoa mimba. Naona wale wawili wamekaa pamoja, wamechumbiana lakini pastor hajui. Unaona yule wa nyuma yule, ile blouse ameazima. Yaani mnashangaa nyinyi mnaimba, yeye anatoa story za watu. Haleluya. Ndio maana kuna watu ambao Mungu, hata niseme Mungu, wacha niongee neno zito. Shetani amewaleta kanisani strategically kwa ajili ya kuishusha kanisa. Wapo kwa wamama, wapo. Wako kama 6 hivi. Kwenye Ebeneza wako wawili. Nimewaona kwenye New Jerusalem wako 6. Lakini karibu wataondoka. Yaani kazi yao ni kushusha, kazi yao ni kuongea mabaya. Akija tu mgeni tena mwenye hela, wameshaunga urafiki. Unashangaa umemjuaje huyu ndani ya wiki moja? Anajibembeleza bembeleza, kumbe nia yake ni kuongea umbea kanisani. Nitakuombea huo mdomo ubaki hivi. Maana wanachelewesha kazi ya Mungu. Tuna mambo mengi ya kufanya wapendwa. Mito ya Baraka, tuna mambo mengi mazito yanahitaji bilioni za pesa. Tusikae tunashindana shindana na watu ambao wanatuchelewesha. Kama wanakaa wakae, kama wanaenda waende, tubaki tulio serious, tuendeleze kazi ya Bwana. Wananchi wote waseme amina. Ambia mtu, mwambie usitusumbue sumbue Bwana. Unashangaa mgeni alikuwa na moto, ndani ya mwezi amekuwa. Nashangaa huyu jamaa alikuwa anatoa fungu la 10 kila wiki, siku hizi hatoi. Kumbe amelogwa na wachawi, sio walenje, ni hawa.
Wengine hata wamepotea, sijui wapi, nilikuwa naona hapa. Wachawi wapo kanisa. Poleni nyinyi watu mliokaa mbele. Niliwaambia kanisani, ukikaa mbele na ufurahii mahubiri yangu, hama. Kakaage kule nyuma kule. Lakini nyinyi nimeona mnafurahia. Wapigeni makofi hapa. Huwezi kukaa mbele hapa afu umekaa kama fisi namna hii. Wewe ndio unaniloga hapa. Ukikaa mbele lazima ufurahie mahubiri ya askofu. Sema amina Tanzania. Haleluya. Lazima tufurahie maono haya. Lazima tufurahie makwaya yetu. Lazima tufurahie viongozi wetu. Anaongea mbona msemi amina? Lazima tufurahie wachungaji wetu. Lazima tufurahie askofu wetu. Lazima tufurahie mama askofu. Lazima tufurahie wanamuziki wetu. Lazima tufurahie media team yetu. Lazima tufurahie wainjilisti wetu. Lazima tufurahie, maana haya ni maono yetu, urithi wetu uko hapa, baraka zetu ziko hapa. Bible inasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi kama mtende, watakuwa imara kama mwerezi, watazaa mpaka wakati wa uzee, watakuwa na ubichi wala hawatakuwa na ukavu. Ninakuombea usikaukiwe, ninakuombea usiishie njiani, ninakuombea usikate tamaa, ninakuombea usiwe dhaifu katika jina la Yesu. Vile umejiunganisha na madhabahu hii, ndivyo Bwana akutende mema. Awakumbuke watoto wako, awakumbuke waume zenu, akumbuke wake zenu. Jehova akuwe msaada wako, akuangazie msaada kutoka Sayuni katika jina la Yesu. Wengine wakifa wewe uishi, wengine wakirudi nyuma wewe usonge mbele. Neema na fadhili za Bwana ziyahifadhi maisha yako.